Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Job Ndugai. Ikumbuke tu Bwana Job Ndugai mapema mwaka huu alijiuzulu nafasi yake ya uspika wa bunge na akamwachia aliyekuwa naibu spika ambaye aliteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuweza kupeperusha bendera hiyo. Hapa nazungumzia Tulia Ackson, na baadaye kupigiwa kula na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hivyo kuwa spika. Lakini nafasi ya naibu spika ilichukuliwa na Mheshimiwa Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala jijini Dar es Salaam. Lakini mpaka hivi sasa Bwana Job Ndugai toka hapo alipojiuzulu nafasi hiyo ya ubunge na kisha kuonekana kwenye viunga vya Ikulu jijini Dodoma, mpaka hivi sasa hajulikani alipo. Watu wengi wamekuwa na maswali ya wapi alipo Bwana Job Ndugai, lakini hakuna majibu ambayo yako wazi yakionyesha wapi Bwana Job Ndugai alipo kwa hivi sasa. Imeibua maswali mengi sana kwa viongozi waliopo ndani ya bunge na hata nje ya bunge pia na kwenye serikali kwa ujumla, kwa sababu bwana huyu Job Ndugai anatafutwa na ikumbukwe yeye bado ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria, na hivi karibuni ameteuliwa kuwa kwenye kamati moja na wabunge hawajui haliko. Hata ofisi ya bunge imekosa majibu kuambia wabunge na wananchi wapi Bwana Job Ndugai alipo mpaka hivi sasa. Hata hivyo bado imeteka hisia kwa wananchi wengi sana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakijiuliza ni wapi mbunge huyu alipo, na hata jimboni kwake haonekani, nyumbani kwake haonekani. Kwa hivyo imeibua maswali mengi sana. Je, anaumwa? Na kama anaumwa yuko wapi? Mpaka hivi sasa bado bunge linaendelea kumtafuta bila mafanikio yoyote ya kujua wapi alipojificha au wapi alipoelekea. Lakini kwa taarifa za chini chini inaripotiwa kuwa Bwana Job Ndugai alikuwa ni mgonjwa sana na alisafirishwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu kutokana na hitilafu za kiafya katika mwili wake. Ikumbukwe umekuwa ni mwendelezo tu wa yeye kuugua, kwa sababu inafahamika kuwa anasumbuliwa na maradhi ya kisukari na huenda akawa nchini India, ndio taarifa zinasema hivyo, huenda akawa kule kwa matibabu zaidi, lakini ilipaswa bunge la Jamhuri lifahamu, kwa sababu huyu ni mbunge na kisheria bunge linatakiwa ligharamie sehemu ya matibabu yake huko nchini India aliko. Tunaendelea kufuatilia na kukuletea taarifa nyingi zaidi kutoka hapa. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno subscribe na kisha itakuja alama kengele kuweza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapozipandisha kutoka hapa.